Mtabeti mechi yenu ya kimataifa dhidi ya JKU.
Okay, swali zuri sana. Okay, tunakaribisha swali lingine, tutajibu kwa pamoja, hamna shida. Karibu sana.
Kwanza hongereni kwa kuweza kumchukua Mr. Kasanda.
Mr. Kasano.
Swali langu nina maswali mawili, lakini swali la kwanza kuelekea mchezo wenu dhidi ya JKU, hali ya kikosi kwa wachezaji ikoje? Ukiangalia ni mchezo wa kwanza, mlikuwa mna wachezaji wengi wenye experience kuliko JKU. Lakini swali langu la pili, ratiba yenu inaonekana imebana sana. Kwa namna yoyote mmewaomba TFF kwa sababu tayari mashindano ya kimataifa yameanza, lakini pia kuna hamasa ya mama ambayo kila goli ananunua. Kwa hiyo TFF
Jamani, tusikilize swali la mwenzetu huko.
mmeomba nafasi ya TFF ili kupata gepu la kujiandaa mechi ya kimataifa, sababu unaona unacheza kimataifa, unacheza ligi, afu unarudi tena unacheza kimataifa. Huoni kama kuna gepu si rafiki kwa kwenye nafasi ya mechi za kimataifa?
Sawa. Juma, una maswali mangapi?
Mawili tu.
Sawa kaka, karibu.
Alright, asante sana na Kasano, habari yako?
Salama.
Alright. Umehudumu kwenye ngazi ya juu kabisa ya mpira nchini Tanzania ukitoka TFF, bodi ya ligi, ni mamlaka ya juu kabisa ya mpira nchini. Umekaa pale kwa muda mrefu. Unafuata nini tena Singida ukiangalia umehudumu kwenye mamlaka ya juu kabisa ya soka nchini na sasa unaacha kule unakwenda kwenye club level ambayo ndio wanachama wa shirikisho na ulikuwa kule juu. Pengine tuambie ni kitu gani umekipata kikubwa na ni kitu gani ambacho umekiona ndani ya Singida Fountain Gate mpaka ukaachana na mamlaka ya juu kabisa ya soka. Lakini swali langu la pili, bahati nzuri meseji ambayo imetoka kwa rais wenu imejieleza vizuri kabisa kwamba kuna message umesema pia yes, kwamba imeeleza dhahiri shairi kwamba moja ya malengo yenu mapana msimu ni kuchukua ubingwa, na ukiwataja baadhi ya wachezaji wa kina Shakei ambao ni wachezaji wakubwa hawajaja hapa kuwania nafasi ya tatu.
Kwa mtendaji. Aya, ambayo nimefikisha kutoka kwa rais. Okay.
Sasa imekuwaje tena watu wanakwenda kuwaona hao wachezaji wakubwa bure kwenye mechi ya kimataifa wakati kuna mashindano madogo kama ya ndondo watu wanaingia kwa shilingi 2000? Asante sana.
Sawa, tuanze na hayo kwanza, maswali ya ndugu zetu. Tutafika kwenye swali lako, ngoja nianze na kufafanua. Iye, sawa. Swali la kwanza lilitoka kwa Furaha. Anauliza tunaenda na kauli mbiu gani? Ni slogan gani ambayo tunaenda kuitumia kwenye mechi yetu dhidi ya JKU? Ndugu zangu, tumekuja kutambulisha ratiba yetu na mipango ambayo ipo kwa ajili ya mechi. Huu ni mwanzo kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa taarifa zaidi tutaendelea kuzitoa, kama tuna kauli mbiu tutaisema, na mipango mingine inaendelea. Kwa hiyo hapa kauli mbiu hatujaja nayo, lakini tunaiandaa na nikuhakikishie tu Furaha, kuanzia sasa kupitia kwenye kurasa zetu na taarifa zetu, focus kubwa ipo kwenye mechi. Kauli mbiu, nani anaalikwa, nani anakuja na nani, tunaendelea kuzitoa, ni taarifa ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tutawafahamisha na watu watapata kufahamu. Tunajua muda ni mchache sana na tunalifanyia kazi kwa haraka. Hatutaki kutoa kauli mbiu ya kuwatisha watu wasije uwanjani. Tunatoa kauli mbiu ya hamasa ambayo itahamasisha mashabiki kuja, lakini pia wapinzani wetu kuweza kufika na kutoa burudani nzuri. Kwa hilo linafanyiwa kazi. Swali la pili ni limeulizwa kuhusiana na hali ya kikosi. Hali ya kikosi ikoje, maandalizi? Tunafahamu ni mechi kubwa, ni mechi muhimu. Kwa hiyo maandalizi yakoje, hali ya kikosi, kama kuna injuries, ndio eh? Jamani, kiukubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka kwenye michuano ya Ngao ya Jamii kule Tanga na tulikuwa na mechi ngumu sana. Tumecheza dhidi ya Simba, tumecheza dhidi ya Azam. Bahati haikuwa yetu msimu huu, lakini shughuli imeonekana. Wanasema pepo limetoka kwenye chupa lakini mganga hoi. So kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ile haikututengenezea majeruhi kabisa, wachezaji wapo katika hali nzuri, na hapa ninapozungumza wote kikosi kizima cha timu yetu kipo hapa kambini na kinajiandaa vizuri na mchezo huo wa kwanza wa michuano ya CAF. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mechi hizi ni ngumu, mechi zinakuwa ziko physical sana, lakini wachezaji wetu wako imara na Hatujapata majeraha yoyote. Kwa hali ya kikosi iko shwari ndugu zangu. Kikosi kiko shwari, wachezaji wote wako fit. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya Bruno Gomes amechelewa kufika, lakini tayari ameshaingia kwenye program ya mwalimu. Najua ndo mchezaji ambaye anauliziwa sana, ameshaingia kwenye program ya mwalimu na pengine kocha Hans pamoja na benchi lake wakiona ameshafit vya kutosha, tunaweza tukaanza kumuona kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya JKU. So hali ni shwari. Ratiba imebana sana. Mmejaribu kuzungumza na TFF labda kuwabadilishia ratiba ili muweze kucheza vizuri kimataifa? Ni swali zuri sana, tumelipokea kutoka huko. Lakini niwaambie ndugu zangu, tumefanya usajili wa wachezaji wanafika karibia 31. Sawa sawa. 31 ni wachezaji wengi sana. Kwa hiyo ratiba haijawa tatizo kwetu, tuna wachezaji wa kutosha, na kwa bahati nzuri kupitia kamati yetu ya usajili, lakini mapendekezo pia ya benchi la ufundi amefanya kazi nzuri, tumesajili wachezaji ambao viwango vyao havipishani. Kwa hiyo ni kama tuna timu mbili. Singida Fountain Gate tuna timu mbili kwa moja. So ni kazi ya kocha kuamua ni kikosi gani ambacho kinaenda kutupambania katika mechi husika. So hilo tatizo la ratiba halitusumbui kwa sababu tuna wachezaji wa kutosha na wote wana uwezo wa kwenda kututafutia matokeo popote kwa muda wowote. Kwa hatujaandikia TFF na sidhani kama tunafikiria kufanya hivyo. Tumeshajipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba tunacheza mechi zote, hatutaki viporo. Labda kwa bahati mbaya itokee mbeleni mbeleni huko injuries labda, na tunaomba Mungu atuepushe na hilo, lakini kwa sasa tuko imara, tunaweza tukacheza mechi zote bila wasiwasi wowote. Nimesema vizuri hapa ndugu zangu, tuna mdhamini Precision Air, anatusafirisha na ndege. Usafiri wa ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, tunaishia zetu Dodoma pale, ni usafiri wa muda mfupi sana. Kwa uchovu na vitu vingine sidhani kama ni tatizo. Tayari tuna uhakika wa usafiri, hatuna shaka hata kidogo. Lakini kikubwa ni zaidi ni kwamba tuna wachezaji wa kutosha kwa ajili ya kwenda kutukamilishia ratiba bila kuweka viporo. Haya, Mr. Kasana. Kwa nini umekuja Singida na umetoka bodi umetoka bodi ya ligi? Kitu gani kimekuvutia Singida? Labda unaweza ukazungumza machache. Karibu sana. Juma, swali lako hili.
Yes, nafuatilia.
Sawa.
Hapa hapa inatosha. Why Singida? Hayo ni swali zuri. Singida Fountain Gate, mimi nimefuata vision iliyopo Singida. Kikubwa ni vision, kama nilivyofuata vision ya TFF chini ya rais wetu Wallace Karia, na nimekaa pale, nimetumika kwa miaka 6 au 7 kuachieve hiyo vision, nikitumikia kuanzia TFF, baadaye bodi ya ligi. Rais alikuwa na vision kubwa, vision nzuri anayo, kwa hiyo ya kuendeleza mpira wetu. Kwa hiyo na mimi nilipenda hiyo vision ya rais, nika join TFF na nimetumika pale, na kuna vitu tumefanya, tumeachieve kwa kiasi fulani, tumetengeneza msingi kwa kuendelea kuachieve na